William Samoei Ruto, mimi nakutaja kwa sababu unajifanya wewe ni mtakatifu zaidi, unajifanya wewe ni pasta. Wewe ni pasta wa kanisa gani? Waambie Wakenya, kwa sababu mchungaji hawezi kuwa wewe ni mchungaji unakuwa na propaganda mingi, unahubiria Wakenya uongo, urongo tupu. Wewe ni mwizi kwa sababu hiyo uongozi ulipata kwa mlango ya nyuma, uliingilia kwa dirisha. Mimi nina hakika saa hii ingekuwa ni Raila Amolo Odinga ndiye angekuwa ni kiongozi wa jamhuri wa nchi hii, hata saa hii ningekuwa naongea hapa, ningekuwa najionea kwa kioo, ngozi yangu ingekuwa inameremeta. Na saa hii Wakenya wamekonda, wameisha kwa sababu ya uchumi ya William Samoei Ruto. Bunge oye!
Oi.
Bunge ria!
Ria.
Bunge TV.
TV.
Kwa majina naitwa Omondi kutoka bunge la Manyatta. Mimi ni memba. Mimi nina hasira sana kulingana na maisha yenye imetukumba hapa Kenya. Hii nchi yetu mali inaelekea, inafaa toba na utakatifu. Inafaa tuende pale Menengai tarehe 21 tutubu, tumwamini, tuombe Mungu atusamehee, asamehe rais wetu wa Jamhuri wa Kenya. Juu rais yetu ako na propaganda mingi zaidi. Rais wetu wakati alikuwa akikampeni aliinua mikono akisema, nikiinua Biblia namna hii bei ya kila kitu itakuwa imefanya nini? Itakuwa imerudi chini. Lakini kwa saa hii bei ya kila kitu iko juu juu zaidi. Kama mafuta saa hii imepanda zaidi. Mafuta saa hii ni shilingi 210. Saa hii watu wa bodaboda kazi yenye wanafanya hawarudi na unga kwa nyumba, wanalala njaa kwa sababu bei ya kila kitu iko juu. Saa hii wengi wanafunga virago, wanarudi mashamba kwa sababu ya bei ya bidhaa. Unajua mafuta ikienda juu, bei ya kila kitu itakuwa iko juu. Sisi tunaumia Wakenya. Rais naye anafanya ziara kila wakati. Kama saa hii ako Uingerezani huko kwa wazungu huko kurandaranda na mapesa za watu. Pesa zetu ndio anafanya nayo kazi huku na kule. Kwani Kenya yetu tuliwachagua mwanze kurandaranda kwa countries? Tuliwachagua mfanyie Wakenya kazi. Mbona nyinyi mnatuumiza mkitembea na pesa zetu mkituumiza? Rais wa Kenya, viongozi wa Jamhuri wa Kenya tuliwachagua. Kwa nini hamtufanyii kazi? Kwa nini mnarandaranda pesa zetu wa Kenya? Hii Kenya yetu hii mali inaelekea, viongozi wetu wameshindwa na kazi. Saa hii rais ni ziara tu huku na kule, na hiyo ziara badala anone, hiyo ziara anazidi tu kukonda, inazidi kumnyonya kama sabuni. Je, hii nchi kama imekulemea wewe Bwana Uhuru Muigai Kenyatta, penye huko uko wapi? Angalia sasa, rais wa Jamhuri wa Kenya wakati aliingia alianza kulalamika akisema ati serikali yenye ilikuwa ndiyo ilinyonya pesa ikaenda nayo. Hiyo yote ni propaganda. Umejua ukiingia kwenye nyumba ukipata nyumba inaharibika, unafaa unatengeneza. Ufai kulaumu mwenye aliondoka. Sisi tulikuchagua utengeneze, tukukuchagua ulaumu ubilemu wenye wameenda. Na tena wewe William Samoei Ruto, mimi nakutaja kwa sababu unajifanya wewe ni mtakatifu zaidi, unajifanya wewe ni pasta. Wewe ni pasta wa kanisa gani? Waambie Wakenya, kwa sababu mchungaji hawezi kuwa wewe ni mchungaji unakuwa na propaganda mingi, unahubiria Wakenya uongo, urongo tupu. Wewe ni mwizi kwa sababu hiyo uongozi ulipata kwa mlango ya nyuma, uliingilia kwa dirisha. Mimi nina hakika saa hii ingekuwa ni Raila Amolo Odinga ndiye angekuwa ni kiongozi wa jamhuri wa nchi hii, hata saa hii ningekuwa naongea hapa, ningekuwa najionea kwa kioo, ngozi yangu ingekuwa inameremeta. Na saa hii Kenya wamekonda, wameisha kwa sababu ya uchumi ya William Samoei Ruto. Yeye ni rais mkora, yeye ni rais asiyefanyia Wakenya haki, yeye ni rais muongo na anajifanya yeye ndiye mtumishi wa Mungu. Wewe ni mtumishi wa Mungu toka wapi? Hizi pesa yenye ulikuwa unapeleka kwenye madhahabu hizi makanisa, saa hii watu wa makanisa mumegeukiwa. Saa hii mnaambiwa mlipe ushuru. Saa hii ukitoka kwa street ukianza kuhubiri Injili, neno la Mungu ni 1,000. Saa hii jua huyu rais wenyu amewageuka, kwa sababu alikuwa mpropaganda, alikuwa mkora, ukora saa hii na mkula. Huyu sio rais, huyu sio kiongozi. Watu wa UDA si viongozi, ni watu wa propaganda, walienda kunyonya Kenya. Kenya tunaelekea wapi? Wakenya tunaelekea ile maisha yenye ilikuwa wakati wa Nyayo. Hiyo maisha hatutaki Kenya hii kwa saa hii. Tunataka Kenya iendelee mbele, si Kenya inazidi kudidimia. Juzi ulisema manyumba inajengwa, majumba ya kisasa. Hizi manyumba yenye uliongelelea, hii manyumba kuna wenye walitoa deposit shilingi 6,000. Saa hii wanalia, pesa yao ilibaniwa, ilikuliwa. Hiyo nyumba imegeukiwa, saa hii wanapea wala matajiri, watu wa magari makubwa kubwa ndio saa hii wanaingia kwa hizo manyumba, wanalia saa hii. Na hii ni rais gani? Hii ni serikali gani ya propaganda yenye inanyonya Wakenya? Badala ijenge nchi yake iendelee mbele. Saa hii wako Uingereza huko, anazurura zurura akikula ziara huko, mara ameenda kuzindua mambo sijui mamiradi huko. Mungu abariki Kenya, asanteni.
Wacha niongee dakika moja.